Ni vile tu tunatakiwa tutoe ushauri wa kutosha kwa nchi. Unajua sisi watumishi wa Mungu tuna access kubwa sana ya kuishauri nchi kwa mambo mazuri. Lakini masikitiko yangu makubwa, tunageukaga kuwa against na nchi. Hatutaki kuwa against na nchi. Tunatakiwa kuwa washauri wazuri wa nchi. Amina watu wa Mungu.
Yes sir.
Huwezi ukamshauri rais kama mdogo wako. Hapana. We Samia wewe. Jamani, wewe unamwambia we Samia. Wewe unamwambia wewe rais, amiri jeshi mkuu wewe. Mwambie mwanzo, hebu tuwe na nidhamu kidogo. Mwambie usimuogope.
Tuwe na nidhamu kidogo.
Hata kama amevaa magwanda yanatisha, ni kweli yanatisha magwanda. Wewe mwambie hebu kuwa na heshima mbele ya amiri jeshi mkuu.
Hebu kuwa na heshima mbele ya amiri jeshi mkuu.
Amiri jeshi mkuu kaka. Wewe Magufuli wewe, we Kikwete wewe. We ni mtu tu, sawa ni mtu. Biblia imesema tuwaheshimu, si ndio? Yaheshimuni mamlaka yaliyowekwa. Kwa unaruhusiwa kuheshimu. Shauri kwa adabu. Hata anayeshauriwa aone anayenishauri ananiheshimu kwa nini? Kwa adabu. Nashauri mimi IPM kama balozi wa majeshi ya Tanzania kwamba ili jeshi la zimamoto liongezewe vifaa. Kila mkoa, kila wilaya, kila kijiji, kila tarafa kuwe na magari 10. Magari haya yawe mjini kwenye majengo makubwa, yakiwa attention kwa lolote. Huo ni ushauri mbaya. Wakiusikia hawataufanyia kazi. Tena unaweza hata kukupigia simu, alo IPM haisi umeongea jambo fulani hivi, kweli kwa kweli ni kama tulijisahau. Sasa hebu acha tutie nguvu. Sio gorofa lina watu wanaungua we mpaka wanaisha, ndo inafika gari maji hamna. Hapana. Hiki ni kitengo special sana kwa nchi za wenzetu kaka, wana hadi ndege.